BMG pamoja daima.
Nilikuwa naomba hili zoezi lirudishwe katika kata ili tuweze kujiandikisha, kwa sababu huu ni usumbufu. Tumenyeshewa mvua toka asubuhi, nimeamka saa 11 mpaka sasa hivi sijapata hata huduma ya kupigwa picha.
Jana watu wamerudi kwa ajili ya umeme, inakuwaje tunashindwa hata kununua jenereta? Haya ni maisha, tunaacha shughuli zetu za kuzalisha, na sisi tunapaswa tuzalishe familia zetu zipate kula. Kwa hiyo mheshimiwa, hebu fanye hilo zoezi, jenereta ipatikane. Umeme ukikosekana, jenereta inafanya kazi. Ni maumivu makubwa haya. Leo watu tumenyeshewa mvua, tujajikinga popote. Yaani kama ni kumwamini Mungu ni leo. Ungekuwepo ungejionea wewe mwenyewe. Kwa kweli tunaomba radhi Mheshimiwa Magufuli atuongezee muda. Jumapili kwa kweli ni shida. Tumezoea kurushiwa kahela, unanunua kasato. Tumezoea kupigiwa simu kwamba njoo kuna kibarua huku. Leo hatutapigiwa simu, kibarua tutakipata. Tutakula wapi mheshimiwa? Tunaomba, hebu ona karatasi zimenyeshewa mvua, lakini bado wamejipa moyo. Hatuoni kama uko kwenye kompyuta itasoma hii. Na wengine wamerudi.
Yaani kero yetu sisi, yani tumenyeshewa mvua hapa, majengo yapo, tunashindwa hata kuambiwa njoo muingie. Tungeambiwa tu hata sehemu yoyote kwamba majengo yapo mpaka huko juu, tungefunguliwa sehemu ambapo hawafanyii kazi kupiga picha. Tukaingiwa kule juu, tukaingia, tukakaa, mvua ikaisha, wakatuambia toka, lakini tumenyeshewa, karatasi zetu zote zimeloana, alafu anatuambia karatasi hii haitumiki tena, alafu umeshagongewa muhuri wa kule uhamiaji, na huo muhuri wa uhamiaji umeshakabidhi fomu kule. Sasa hiyo karatasi unakuja kuipataje? Wanatuambia kama karatasi imeloana au uingii huko ndani. Tunafanyaje? Na kule umeshaacha fomu tena unaanza upya. Huo muhuri wa uhamiaji utaupataje? Na fomu hiyo ya uhamiaji imebaki kule na hii nyingine unayo, utafanyaje? Kero zetu ni kwamba wangetusaidia. Hizi ni mali zetu za serikali, serikali ni sisi wenyewe. Mvua inanyesha, wanatufungulia, tunaingia sehemu ambayo hawafanyii kazi. Hatuoni hata choo, mtu unashinda kutwa nzima hujajisaidia, tunaathirika. Yaani tunaomba tu Mheshimiwa Rais atusaidie kwanza hili jambo, afu watuongezee na siku. Yaani tumehuzunika sana leo, watoto wanaloana, wanashindwa kuwafungulia waingie huko ndani, watoto wameloana hapa, watoto wanaugua, watoto wanaugua ovyo ovyo.
Tutahakikisha kwa kadri ya uwezo wetu wote kwenye mkoa wa Mwanza tunasajili wananchi wetu wote. Tutatoa fursa hiyo. Sasa hivi wenzetu wanafanya kazi mpaka karibia saa 6 usiku na asubuhi wanaanza mapema sana, na tumewaambia waendelee hivyo hivyo mpaka deadline ambayo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameitoa. Na wananchi wawe na subira, wawe watulivu, watoe ushirikiano kwa maafisa wetu. Na sisi tunaahidi hizi changamoto zingine tutazishughulikia ili maelekezo ya Rais yaweze kusimamiwa kama alivyoyatoa.